Isho, vipi?
Oh, kama kaa.
Kama kawaida vipi mwanangu?
Shwari, niambie.
Fresh wa mali nauza hii. 5,000 tu mwanangu.
5,000.
5,000 tu bobu huyo, mimi nige 5,000 fresh.
Mimi sio vitu vangu mwanangu. Mimi koti zangu ni kama za hivi, navaa mapulo over manini. Sema nini sio kinyonge. Hii hapa mimi na mjomba wangu ana suruali ya hivi hivi. Alafu ndo vitu vyake hivi, ni mtu wa dini dini sana, mambo ya maombi manini. Ya kwa mambo ya ibada hii fresh. Mimi nitafanya utaratibu mimi nikuunganishe naye labda.
Sikia mwanangu nikwambie kitu kimoja. Wewe mimi ni mwanangu nige 5,000 mimi niondoke chapo.
Ah, yani mimi siavagi hivi. Yeye ndo anavaa. Sasa mimi nikimnunulia afu asiponirudishia hela yangu.
Sikia beach boy, sikia beach boy. Moyona.
Mimi sio beach boy kwanza.
Basi sikia mwanangu, sikiliza mwanangu.
Mimi sio mtoto wako.
Bwana uduanze, sikiliza mwanangu, ilo hapo ilo sikiliza. Mimi nataka 5,000, wewe nige 5,000 mimi niondoke afu naenda kumalizana nayo mshikaji wako, sijui anko wako, sijui nani.
Afu kama anataka kunipanda kichwani, baada ya kuongea vizuri na mteja, ni kama analazimisha. Yaani kama ni lazima kununua, yaani kama ni haki yako wewe kuuza. Yaani kuniuzia mimi unaona kama ni haki yako.
Afu mwanangu sikiliza, wewe umeanza kuongea tangia muda.
Mbona nipiga?
Oh, sikiliza. Sikiliza, kwa tunanunua unui.
Sasa mimi kosa langu liko wapi? Basi fanya hivi. Mimi kama nataka nimnunulie mjomba una risiti. Sababu mimi naweza kanunua hapa nikaenda nyumbani nikamwambia nirudishie hela akakataa. Kama una risiti sawa, nilichukue mimi nikamwonyesha risiti.
Unataka risiti au sio?
Andika risiti.
Sikia basi mwanangu, kwani mjomba wako anakaa wapi?
Nyumbani kwa dada yake, yaani mamangu mzazi yeye ni kwa dada yake.
Wapi sehemu gani?
Nyuma tu kule.
Twenzetu.
Fresh.
Twenzetu.
Lishike mwenyewe sasa.
Wewe lishike twenzetu.
We kama ni vya wizi shika mwenyewe. We.
Sasa unaogopa nini?
Ah, wewe mbona lishiki?
Wewe mtoto wa kiume twenzetu bobu.
Ah, kwani ni mwanamke? Kwani ni mwanamke? He.
Alete basi tuondoke.
We kinataka nichome.
Tuondoke.
Twende, lakini sio mtu akituuliza useme ni lako, sio eti useme eti osi.
Bobu tuondoke basi, mbona unaongea sana?
Ni lako kweli? Mbona hasa mbona wewe kwani uuze koti kwanza?
Oa mwanangu, mimi unaona mimi appearance yangu ya kuvaa koti au?
Likuwa lako.
Hilo koti langu twenzetu. Oa mwanangu, achia kwanza. Achia kwanza ile koti. Achia kwanza, tunaenda tuendi mwanangu.
Ah, kwani tunaenda ni lako, sio mimi nikawachome watu.
Sasa unaona koti la babako hili?
Anko wangu mimi ni mtu wa dini. Anaenda nalo kanisani, kwenye mikutano ya Injili, kwenye masoko huko Kariakoo wapi anatembea nalo.
Oa bobu, ili koti kwani unaona babako, koti si langu. Tunaenda kwa anko wako tuendi.
Ah, niambie sasa vizuri, nibembeleze yani kama mteja. Yaani nibembeleze kama mteja kwamba tunaenda, yani tuongee kama mtu na mteja na mfanyabiashara.
Au sio?
Yaani wewe yani kama ni amri sasa, yani kama ni amri.
Sikia sana kubembeleza mwanangu. Oa twenzetu tukafanye biashara. Oa tuondoke basi mwanangu.
Twende uone kama atanunua, twende.
Wameniumiza wale watoto.
Kaka, vipi?
Eh, safi, nipo bwana, nimerudi hapa.
Kumbe upo? Mm. Za ulipotoka.
Nimerudi. Salama dadangu.
Mzima kabisa.
Mimi mzima kabisa.
Ah, karibu kaka.
Kumbe umerudi, ulikuwa ndani huko?
Eh, mimi nilikuwa ndani, nikajua hamna mtu.
Eh, hapana, nimerudi dada.
Eh, umerudi kimya kimya.
Eh, acha kabisa, nilikuwa nani. Dada, chakula hamna?
Eh, eh. Ah, chakula bado bado kidogo.
Ah.
Alafu kaka, kuna kitu nataka nikwambie, lakini tunakumbushana, usije ukaona labda nakusimanga.
Ndiyo.
TV unaangalia sana mpaka saa 9 usiku.
Na hii unajua kubwa inaonesha vizuri sana. Yeah.
Lakini sio vizuri, sio kwa ajili yetu, hata kwa ajili yako, kwa sababu ya macho.
Ah, mimi usijali dada, mimi usijali kabisa. Macho haya, kwa umri huu.
Eh.
Ah, usiwaze kuhusu macho yangu.
Amna tatizo, at least ungeangalia labda mpaka saa 5, saa 4, lakini mpaka saa 9 na unaangalia kwa sauti kubwa, kwa hiyo inakuwa sio vizuri kakaangu. Ni hivyo kwa sababu ya macho yako kakaangu na majirani, si unajua tena.
Ah, wameanza tayari midomo. Mbeya wanasemaga majirani wa daa wana midomo, kumbe wameanza tayari kukuletea maneno. Ni lazima wasipende. Ujue we hapa ndo una vyombo vyenye sauti kubwa. TV yako hii runinga, mimi nikiwa naangalia sauti inakuwa kubwa. Ina maana wanachukia, ni wivu wao tu mdogo wangu. We usijali, usiwaze kuhusu macho. Tatizo mkanda ninaoangalia na upenda. Naweza hata nikarudia mara 4. Yani ni mzuri sana dada.
Mm.
Kwa hiyo usiniwazie mimi wala usijali kuhusu hiyo. Nitakuwa naangalia labda kama kuanzia usemage saa 7 nitakuwa najitahidi, na maana niwahi nianzage kuangalia kwenye saa 2.
Mm.
Ule mkanda ni mrefu.
Mm.
Ni wa nani, wa Titanic.
Alafu kaka, ulienda kutafuta kazi au? Maana naona muda mrefu unakaa kazi hujapata, si unajua. Eh.
Ah, usijali mdogo wangu. Kwanza nikushukuru kwa unavyonijali kakaako. Unatamani kuona nafanikiwa. Kazi tuendelee kuliweka kwenye maombi hilo la kazi, kwa sababu inaweza likachukua muda kidogo. Vitendea kazi vingine vimepotea, Maana kazi nilikuwa nataka kazi ambayo nitakuwa navaa suti. Kwa kuna vitendea kazi vimepotea, lakini nalishughulikia hilo, liko kwenye maombi mdogo wangu. Kwa nikipata tu kazi, nikapata kazi nikanunua kiwanja nikijenga, kama Mungu atanibariki miaka miwili mitatu hapa naondoka. Nitawaacha mdogo wangu. Lakini nashukuru kwa unavyonipenda na unavyonijali kaka yako.
Ha, kaka, miaka 3.
Miaka mitatu dadangu niko na wewe. Unaona upendo. Hapa ninacho amnitesi. Yaani hapa ninalala, unaona TV, feni na enjoy. Nikimbiliage wapi niondoke? Wewe ndo ndugu yangu dada.
Kazi ya kuvaa suti. Kwa elimu gani uliokuwa nayo kaka? Watu hawachagui kazi hapa mjini. Watu hawataki kuteseka.
Karibu mwanangu, ingia.
Hapana kwa kweli dada.
Ingia mpaka huko.
Mimi nataka kazi ya suti.
Mimi hapa sina utani. Karibu mwanangu.
Kazi ya suti ndio ninayoitaka mimi.
Karibu mzee baba.
Haya, mimi naona.
Anko.
Naam, mjomba.
Oh, ingia karibu. Nilikwambia anko ana suruali kama hivi. Tena bado ameivaa si hapa. Huu ndo hii koti lazima alichukue. Wewe ungia na ile bei 5,000. Oh, 5,000 mzigo huo.
Umepata mjomba vizuri.
Eh, 5,000.
Hey, kweli.
Nikamwambia mjomba kweli ni mcha Mungu.
Watashindana lakini hawatakushinda. Kuna namna Mungu anarejesha kilichopotea.
Nikasema
Angu.
naam.
Unakumbuka nini nilivyokuambia kwamba ila nyie? Mungu anarejesha. Unakumbuka nimekuambia kuna rasta mmoja nilimshika nimempiga.
Eh.
Nilivyokutana nao wale wenye vurugu wale wakosa hekima. Huyo umuoni rasta ndio yeye sasa huyo amekuja. Hey, amejileta. Sasa mjomba unasemaga hujawahi kuniona nikigombana. Leo nataka nimchape mtu mbele yako.
Huyu ni machinga nimekuja.
Ni machinga. Wewe uioni kama yangu hii. Hili si langu hili mjomba. Ndo langu hili lenyewe. Huoni hata alivyofanana. Au nilivaa. Lenyewe mjomba ndo langu. Huyu ndo yule. Rasta za Samsoni, tabia za vibaka. Nikwambia mjomba, kila siku ulikuwa unasema hujawahi kuniona nikipiga mtu. Leo namchapa mwizi mbele yako kwa fimbo. Utashangaa. Mimi Mungu huyu. Nilikwambia mjomba, mimi hapa mjini wa kuniibia. Hajaleta mwenyewe sasa. Hajaleta. Si unaona amekuja mwenyewe. Ngoja nikuoneshe. Bwana mdogo, hujawahi kupigwa. Leo nitakunyuka. Ngoja kwanza huyu atanieleza vizuri mjomba. Ananiibia tena umemleta ndani. Funga mlango huko.
Ngoja niloki mlango.
Funga, roki mlango mjomba. Tatiere. Leo. Leo nitapiga. Aya, wewe unaleta fujo huko ndani.
Naletea ujinga mimi, naletea mazoea wadogo zangu.
Anabeba suti mbili, anajua bei mjomba, tuna tumfuate. Tumfuate huko mpaka anakoenda.
Unasemaje?